Endapo nikawa rais ama nikashinda nafasi ya urais katika taifa hili la Tanzania, bila uoga, mambo nitakayorekebisha, cha kwanza kabisa, kuwapumzisha Watanzania na swala la tozo.
Sawa.
Jambo la kwanza.
La kwanza.
Kwa nini nitawapumzisha? Mimi ninachogundua, huwezi kumwomba fedha maskini ili ukamsaidie maskini. Never happen. Huwezi kuinua taifa kwa njia hiyo.
Okay.
Kwa nini nitaondoa matozo kwa Watanzania, hasa wale wenye maisha ya chini? Mtu ana duka la milioni 10, huyo bado ni maskini. Mtu ana duka la milioni 5, la laki 6, umemjazia mlolongo wa makodi, manake hutaki ainuke huyo, mpaka anaenda mbinguni maskini. Hata kaa ainuke. Ukisema wewe unamuomba hizo fedha ili uinue taifa, taifa lipi wakati unayemuomba fedha ndo huyo wa taifa?
Ndio huyo huyo wa taifa.
Ndo huyo huyo, alafu ni maskini, ili ukampe nani? Okay, ninaenda kuomba mkopo nje. Sawa? Sio kosa kuomba mikopo, hata mataifa makubwa yanachukua mikopo. Amerika inadaiwa, ina mikopo. Hata kama watatukopesha wa Amerika, lakini nao wanadaiwa. Tena deni kubwa tu. Hiyo sina shida. Ila kama nitaenda kuchukua mkopo nje, nikauleta kwa ajili ya wanangu ndani ya taifa, matokeo yake badala ya huu mkopo uwasaidie, tena naanza mimi kuwaomba wao fedha, nazipeleka wapi?